Ya teknolojia. Hapa Murang'a mulikuwa na college moja peke yake pale Michuki kule Kangema. There was only one technical training college. Leo tumejenga technical training college 6 mpya hapa Murang'a County. Si nilikuja hapa ya Kandara tumeanzisha. Leo nimepitia pale naambiwa na Mama Alice tayari tuko na wanafunzi 400 wanaosoma katika Technical Training College ya Kandara, na tumejenga 6 like the one in Kandara. Tunaelewana? Tuweke hii mabango chini kidogo tafadhali. Hii mabango tuweke chini kidogo. Tunaelewana watu wa Kandara? Neguo kana tiguo? Neguo. Na mnajua tuko na kazi ingine mingi tumefanya hapa Murang'a, lakini mnaelewa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine. Nyinyi watu wa hapa Nguruweine na watu wa hapa Kandara, mko na hiyo habari? Mko na habari ama mko na muktasari? Mko na habari kamili? Mko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi, atiriri, inywe murea akufangu? Eh? Mimi nauliza nyinyi, wacha nirudie. Nyinyi watu andu wa Mukurweini, inywe murea akufangu? Nyinyi ni wale wa kupangwa? Mnasema ate mumesema, ate mumesema, ate munasema. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa mi nasema hivi, sawa sawa, hii kazi yote tumepanga, na nyinyi mnajua tulikuwa tumepanga awamu ya pili ya serikali yetu, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, ajira kwa hawa vijana wetu, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu. Lakini hiyo kazi, ule mtu ya kitendawili wakati alitutembelea alikuja na kisirani mingi, akakuja akakoroga serikali yetu, akakuja akasambaratisha mpango ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, naye Mungu akatusaidia akasimamisha rege. Si rege ilisimama? Si rege ilisimama? Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Alisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Neguo, tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa hapa Nguruweine, hii kazi ambayo imebaki, rais wetu akienda kustaafu, kazi ambayo imebaki ni kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kazi imebaki ni kupanga mambo ya biashara na kilimo. Kazi imebaki ni kupanga vile kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya afya ya NHIF, ndio mtu asiuze mali yake tena kulipa gharama ya hospitali. Na ndio tumeunganisha Kenya. Si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Moses Wetangula ako njiani anakuja. Si namna hiyo? Si huyu mrembo wenu Alice Wahome mnaona ako area? Si mnaona Rigathi Gachagua ako area? Si mnaona Kang'ata wa Marua ako area? Hata Jango ako area? Sisi wote tumeungana na tumesema ajenda yetu number 1 ni kupanga mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Nguruweini, mimi nataka niwaulize watu wa Nguruweini, Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wako wengine certificate, wako wengine diploma, wako wengine degree, hawana ajira. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza? Mimi nataka niwaambie, tumekubaliana na Musalia hapa na Wetangula na kina Alice na Hasla ya kwamba agenda yetu priority number 1, tunapanga ajira ya hawa vijana mwaka huu. Ajenda yetu ya pili tunasema wera ni wera. Wera ni wera. Sisi tunasema mwaka huu tutapanga biashara ya kila mtu. Na wewe ambaye huna pesa ya kupanga biashara, sisi tunasema watu wengi, hasa wafanyabiashara wa hapa chini, hawana pesa ya kuinua biashara yao. Mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ndio hawa watu wa chini waweze kufanya biashara na pesa ya serikali, na wasikope kwa Fuliza na wasikope kwa Mashailok, kwa sababu Mashailok na Fuliza watu wengi hawawezi kulipa interest ya Fuliza na Shylock. Ni kweli ama si kweli? Na tunasema vile vile tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili mkulima aweze kupata bei ya haki kwa ile anazalisha. Kama ni kahawa apate bei ya haki, kama ni chai apate bei ya haki, kama ni maziwa apate bei ya haki, kama ni avocado apate bei ya haki, kwa sababu tunajua tukiondoa makatel na mabroka tutahakikisha kwamba kila mkulima anapata bei ya sawa sawa. Nilikuwa Nyeri Friday. Nyeri wakaniambia hii avocado ambayo tunauza shilingi 10 moja, huko China inanunuliwa kwa supermarket shilingi 250, 250, ile tunauza hapa shilingi 10. Nyie mnaelewa hiyo biashara? Hii pesa ya katikati inakuliwa na makatel na mabroka na hawa wakora wa katikati. Sisi tunasema tutapanga soko ya kila mazao ya wakulima, ndio mkulima aweke pesa kwa mfuko. Neguo neturaiguithania, tunaelewana? Mimi nawauliza jambo la nne, tumesema hii serikali kwa mapenzi ya Mungu mkitupatia, tunapanga mambo ya bima ya afya kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Ndio tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa hapa Murang'a tumekubaliana? Watu wa hapa Nguruene tumekubaliana? Kandara tunaelewana? Kandara neturaiguithania? Twi hamwe? Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kandara. Sawa sawa. Sasa niwaulize, yani hata kama tukipima kwa macho hii kazi Uhuru akimaliza, ile kundi yenye inaelewa hii kazi, yenye inaelewa, yenye mahali tutashikilia na kwenda mbele, ni ile ya Bwana Kitendawili ama ni hii kundi yetu hii? Sasa mimi nauliza nyinyi, Kitendawili atajua mahali Mutoho iko? Atajua kuna barabara imengoja ya kutoka Mutoho kwenda Kareti? Si atakuja hapa aanze kitendawili? Oh. Mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkipima kwa macho, tuseme tu kweli bila kumuonea mtu yeyote, mtu ya kitendawili kweli mkipima anawezana na hii Kenya ya saa hii, hii Kenya hii, bila ya kuonea mtu anawezana? Na kama mtu, wacha niwaulize, si Kitendawili alikuwa anafanya kazi na Musalia?
Musalia amesema hawezi. Si alikuwa anafanya kazi na Wetangula? Wetangula amesema hawezi. Si walikuwa anafanya na Kalonzo? Kalonzo amesema hawezi. Sasa sisi ambao hatujawahi kufanya kazi na yeye, sisi ndio tunasema ati ataweza. Wacha kitendawili polepole afunge virago aende nyumbani. Ama namna gani watu wa? Tunaelewana? Tunaelewana? Mtatupatia nafasi ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya jameni. Mnasema tuungane, chama ya UDA na ANC na Ford Kenya tuungane. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Unajua tunashindana na wale wanasema Kenya baadaye. So mimi nataka niseme asante sana. Kabla sijaita hawa ndugu zangu, situsikie Omwami Musalia Mudavadi Earthquake anasema nini?
Haya, Kandara hamjambo? Wakenya wa Murang'a hamjambo? Haya, mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu ndugu yangu amesema.